Maandalizi hapa kwa sababu hamna sababu ya kwenda kule bila kufanya maandalizi. Kwa RPC aliponipa taarifa, kabla hatujaondoka tukafanya maandalizi, tukamtaarifu mganga mkuu, ambayo ndio hii taarifa mnaipata, amefanya kazi kubwa sana. Lakini kazi moja ambayo hakuisema ni zile ambulance zote za mkoa zilikwenda kusaidia kule kwenye tukio 12 amesema lile. Kwa hiyo nataka niwashukuru madaktari wote, niwashukuru manesi wote kwa kazi kubwa na hasa kwa kuitikia kwa haraka. Maana leo ni tarehe 2, ni siku na ni Jumamosi. Kwa ungetegemea wengi wawe kwenye sherehe, lakini kwa kweli mmepeana taarifa mna mkafika kwenye tukio hili. Lakini sisi tulikwenda kwenye tukio kule, ni kweli treni limeanguka, mabehewa 6 ikiwemo kichwa, na mpaka dakika ya mwisho baada ya kufanya vile vikosi vya wanajeshi kwenda kureki kila kitu kuangalia, tumeconfirm vifo vitatu, mtoto mmoja wa kike na kina mama wawili. Na kitu ambacho kimebaki ni kunyanyua vile vichwa, vile yale mabehewa. Mitambo imetoka Tabora saa 2, wanasema baada ya masaa 5 itakuwa imeshafika pale Bahi. Kwa tunategemea asubuhi kutakuwa na zoezi la kunyanyua yale mabehewa. Kwa hiyo tutaconfirm kwamba hatuna masalia asubuhi wakati kweupe. Lakini so far kwa kweli kwa uwezo tuliokuwa nao na wataalamu wa RPC wa zimamoto, tumepata vifo hivyo vitatu. Alafu na majeruhi ndio hao ambao unatupa hizo taarifa. Lakini abiria walio wengi, treni ilikuwa na abiria 720. Kwa hiyo ni wengi sana. Nitumie fursa hii kuvishukuru vyombo vya usafiri wadau, wametusaidia sana wa mkoa wa Dodoma. Wenzetu wa mabasi ABC ametoa mabasi mawili, Kimbinyiko ametoa mabasi 4, mkurugenzi wa jiji la Dodoma ametoa Costa 10, UDOM ametoa ambulance na mabasi, Mshikamano ametoa mabasi mawili, kwa sababu 720 ni watu wengi. Kwa hiyo ameenda akashambulia, tumeondoka kwenye tukio hakuna mwananchi aliyebaki. Wananchi wote ambao ni wazima wametoka salama, tumewaweka kwenye kituo, kwenye hospitali ya wilaya ya Bahi. Na tumekwisha wasiliana na mkurugenzi wa TRL ambaye tayari ameshakodi mabasi mengine ili wananchi kuwaunganisha waende Manyoni wakaanze safari za treni kuelekea Tabora kwenda Kigoma, ili hii iliyotokea isiwafanye wawe stranded hapa Dodoma. Kwa tayari mabasi yanakwenda, nadhani kufikia asubuhi atakuwa amesafisha wote. Kwa wanaobaki ni hawa ambao wako hapa saa hizi wanapata matibabu na ambao watapewa utaratibu wao baadaye baada ya kupona. Kwa hiyo kwa kweli kazi imefanyika kubwa, nataka niwashukuru wote. Usingeweza kuamini saa hizi hata nadhani saa 8 bado, lakini kule tumeshakilia kila kitu na nyinyi mmesha handle vizuri hapa. Nadhani kazi iliyobaki sasa ni kuendelea kuwahudumia hao waliobaki. Kwa nitumie fursa hii kwa kweli kuwashukuru wote, madaktari, RPC na timu yake yote, watu wa zimamoto, wenzetu wa SGR wametusaidia sana kwa sababu lile eneo ambalo treni imepinduka bila SGR ilikuwa sio rahisi kufika. Sasa kwa sababu wanatengeneza zile reli along that line, kwa kuna barabara ya kuingia ile sehemu. Ndio tumeingia kirahisi, mabasi yamefika pale, yamechukua watu wote mara moja. Kule mvua imenyesha sana. Kwa hiyo inaonekana kwamba baada ya mvua kunyesha na lile eneo ni tambarare, zile reli huwa inanyanyuliwa. Kwa hiyo inaonekana imeenda kaosha ule msingi wote, kwa reli kabaki peke yake. Kwa tuna wasiwasi ile reli ilizidiwa ndio maana kaanguka. Kwa nadhani ndio haya machache. Niwaombe tu tuendelee kuwahudumia hao waliobaki. Wanaotibiwa tuwahudumie vizuri, na nadhani zile maiti zimebaki mochwari kule Bahi. Kubwa ni hilo, hatuna namna nyingine la kusema. Tunawapa pole wale wote, najua wengine wapo wanatusikiliza hapa. La muhimu ni kwamba serikali imechukua hatua mara moja, wataalamu mpaka tunavyoongea saa hizi wapo kazini, mnawaona wanahudumia, na tuna hospitali nyingi za kutosha, lakini General tu imeweza ku handle kesi nzima bila matatizo yoyote, na madaktari wa mkoa wamejipanga kuja kusaidia hapa, wanafanya kwa ushirikiano.
Nadhani ndio swala la msingi ambalo tumelifanya. Na kule tumehakikisha watu wote wameondoka kwenye eneo la treni ili kusiwe na udokozi na vitu vingine mbalimbali kwenye kama kuna mizigo ya watu imebaki pale. Haya nadhani kusema, asante sana.